Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Siku ya leo Mungu amenipa kibali tena cha kusimama mbele yako kukueleza mambo ambayo yanatupasa kuyafanya katika dunia hii. Ndugu yangu, tambua ya kwamba sisi ni wanadamu, na tukiwa kama wanadamu tunao muda ambao Mungu ametuazima wa kuendelea kuishi hapa duniani. Katika huo muda ambao Mungu ametuazima, tujue ya kwamba kuna sana wakati ambapo Mungu kwa pumzi na uhai ambao ameutoa juu yetu atadai. Sikiliza nikwambie ndugu yangu unaonisikiliza siku ya leo, pumzi ambayo Mungu ameiweka kwenye kinywa chako, uhai na uzima ambao Mungu ameutoa kwako, lengo lake ni wewe kuifanya kazi yake, ni kuishi katika mapenzi yake. Lakini wanadamu wa leo wamechanganyikiwa. Ile pumzi ambayo Mungu ameitoa kwa ajili ya utukufu wa jina lake, kwa ajili ya watu kuifanyia kazi yake, watu wameigeuza kinyume. Watu wamekuwa ni watu wa kufanya mambo mabaya. Pumzi ambayo Mungu amewapa kwa kuihubiri Injili, kuambia watu waijue kweli, watu waachane na dhambi, watu waachane na maisha mabaya, watu waachane na maisha yasiyojua Mungu. Wamegeuza nia na kusudi ambalo Mungu alikusudia kulifanya kwa mwanadamu. Nikwambia kwamba ndugu yangu, Mungu amekuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Lengo lake ni wewe kuishi katika maisha matakatifu, ni kuishi katika mapenzi yake.